Sababu itakuwa mara yetu ya kwanza kushiriki. Lengo kubwa tunataka tuone vipaji kwa sababu ni mashindano yanayoshirikisha timu nyingi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunataka tuone vipaji ambavyo vinapatikana katika Chipukizi Cup, lakini vipaji vile sasa tusiishie kuviona tu, tuone ni namna gani ambavyo tunaweza kuvisaidia vipaji vile kutoka hapo walipo kwenda mbele zaidi. Na ndo maana klabu ya Pamba tumeingia katika mkataba huu kuona pengine katika kila mashindano tunaweza tukapata wachezaji wawili watatu ambao tunaweza kuwapandisha kwenye timu zetu za kwenye timu yetu ya senior team ya Pamba ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, na pengine panapo majaliwa tunatarajia kwenda mbali zaidi kwa maana ya ligi kuu. Lakini pia tutatumia mashindano haya kuangalia ni kwa namna gani ambavyo vipaji vinapatikana na namna gani tunaweza kushirikiana na Future Stars Academy kwa ajili ya management ya hawa wachezaji. Mmoja kati ya sehemu ambazo wachezaji wengi wanapotea ni kutokana na managements walizonazo. Kwa hiyo Future Stars kwa sababu wao wanazalisha na wanawafundisha wachezaji namna gani ambavyo wanaweza kuishi katika maisha ya kimpira, lakini pia na sisi kama Talanta Sports Consult tunayo nafasi ya kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawasimamia wachezaji ambao wanatoka kwenye mikono salama ya Future ili kuhakikisha kwamba makuzi ya mchezaji kutoka tangu anapoibuliwa mpaka anapokwenda kufanikiwa kufika kwenye kilele chake yanakuwa mazuri, na mwisho wa siku basi kama nchi tunufaike na hii chain ambayo inatoka Future Stars Academy. Mwisho wa siku sisi tunaamini kwamba hiki ambacho tunakifanya leo kinaweza kuonekana kidogo leo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa mustakabali wa soka la nchi yetu, sababu tunaamini kwamba ili tuweze kupata timu nzuri ya taifa ni lazima tuwe na sehemu sahihi ambazo zinazalisha wachezaji wa timu hizo za taifa. Kwa hiyo kama Future Stars Academy wao wako kwenye program ya kuzalisha, ni lazima tuhakikishe kwamba tunawaunga mkono na tunakwenda nao bega kwa bega ili wasipotee kwenye ramani, kwa sababu serikali haina academies, TFF haina academies. Kwa hiyo academies zimebakia kuwa kwa watu wanaoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaunge mkono, tuende nao vizuri ili kuhakikisha kwamba kwanza hawakati tamaa, lakini pia wanapata moyo wa kuendelea kuzalisha vipaji vingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunategemea in a long run program kama hizi sisi Pamba tumeanza, lakini timu zingine pia zikituunga mkono kwa maana ya kuangalia academies mbalimbali, Future Stars, sehemu nyingine zote, kuhakikisha kwamba wanazishika mkono hizi academies na wanafanya mashirikiano, basi wale wachezaji wanaozalishwa kutoka katika academies mbalimbali watakuwa wanapata njia sahihi za kwenda na vipaji vyao vitakuwa well regulated, na mwisho wa siku kama taifa tutanufaika na vipaji vinavyozalishwa kutoka kwenye hizi academies.